Maisha yetu kwa jina la Yesu. Ndio, peleka mbele, peleka mbele. Kuna watu wanaharibu maisha yako, wewe umenyamaza, uliachia mlango. Ndio waliokuwa wanaharibu maisha yako. Leo tumeingia sasa makuhani wa Bwana juu ya mipaka. Umeshindwa kulinda mipaka yako, leo tunawafukuza hao, waondoke hao, wanakimbia, wanakimbia tena, wanakimbia tena. Ndio, ndio, wanakimbia. Yesu, roba shaka, roba shaka. Kila kae chini, kila kae chini, kila kae chini, kila kae chini. Yesu, ukifika hapo mwachie hapa, malaika apige, malaika ndiye kupiga. Ndio yanga ya kapasaka ya kapapa ya pashaka yanga ya kapasaka ya kapapa ikanda na ria pashaka yanga ya kapapa ya kapapa ya kapapa shanga yoko robo shaka. Kila mtu atulie kwenye uwepo wa Bwana. Kila mtu tulie. Mwache tu, mwache tu, mwache tu hapo. Mwache kwanza, mwache hapo kwa mashallah. Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Kuna kitu kinafanyika sasa hivi. Tulieni kwanza mashallah. Angalieni nyuma huku, kuna watu huko bado wana matatizo mengi na wanaenda kufunguliwa. Fumba macho yako. Kuna watu naona kule kuna matatizo yanaanza kutoka, na wao walioko hapa wanaendelea kufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaamuru kwa damu ya Yesu. Kila aliyoko hapa leo hataondoka na matatizo. Hataondoka na kuna furaha leo. Nimesema wana huko nyuma moto unaendelea, huko nyuma moto unaendelea. Leo tunasafisha moja kwa moja kwa damu ya Yesu. Naamuru ardhi wake moto hapo chini, ndio. Ardhi wake moto, huyo anakimbia. Anaondoka sasa, atatembea mwendo ule, ndio. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu. Kila uliokuwa umekaa kwake siku nyingi, ulikaa kwake siku nyingi, ulikaa kwake siku nyingi. Weka chini, weka chini, weka chini, asha, weka chini. Asikusumbue pepo, ndio. Weka chini. Ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyokaa huko, ndio. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Yes. Bila shaka. Naamuru kwa jina la Yesu, kila alivyokuja aondoke kama alivyokuja. Kila alivyokuja aondoke kama alivyokuja. Alikuja kufunga uchumba, alikuja kufunga, aondoke kwa mwendo ule ule, kama mwendo wa kinyonga, kama mwendo wa mbuzi, kama mwendo wa kondoo, kama mwendo wa njiwa, aondoke kama alivyokuja kwako. Ndio. Utaona maajabu. Lazima muondoke kama mlivyokuja kwa jina la Yesu. Lazima muondoke kama mlivyokuja. Lazima muondoke kama mlivyokuja. Kila mwenye mikono yako, kila mwenye mikono yako hivi. Ondoka kama ulivyokuja. Unaona kwa mfano huyu sasa. Huyu ni mtu ambaye amefungwa ili asifanikiwe kwenye maisha yake. Na amefungwa huyu mtu ili kwamba asiweze kupona. Na ili asifanikiwe katika maisha yake. Kwa hiyo unaona kuwa usipolinda mipaka yako, adui anaingia na kutesa namna hiyo. Anapokuwa kutesa hivi, maana yake kwamba huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kwa sababu umefungwa. Na kama umefungwa, ili uweze kufunguliwa unastahili kuja kwenye maombi ili Mungu aweze kufungua vifungo walivyokufunga wachawi na wanajimu. Wakati naenda kumfungua huyu mtu sasa, na kuamuru wewe uliotumwa, ulituma nini? Kwa jina la Yesu sasa na kuapisha uondoke kwa binti mara ya kwanza, mara ya pili, aya toa uliokuwa umemlisha zamani. Huyo anang'oka, toka, kimbia, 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 huyo huyo anamfungua sasa. Unaona yule kwa kufunga huyo anakimbia na aga. Aya, moja, mbili, tatu. Piga makofi na shangwe na vigelegele huko uliko. Inua mikono yako, punga namna hiyo. Piga vigelegele, sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu. Pokea uzima wako na mafanikio yako katika jina la Yesu. Amen. Muinue huyo. Kwa mfano.